Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wametetea serikali kufuatia malalamishi ya wakulima walionunua mbolea ghushi, wakisema kuwa serikali haikuhusika katika utengenezaji wa mbolea hizo zilizosambazwa maeneo tofauti nchini. Viongozi hao wanadai kuwa wale wanaosambaza mbolea hiyo ghushi ni matapeli wachache wanaotaka kudunisha utendakazi wa serikali baada ya kukosa kandarasi ya kununua na kuuza mbolea kwa wakulima kutoka kwa serikali. Aidha, wamewataka maafisa wakuu husika katika Wizara ya Kilimo kuchukuliwa hatua kali na kufafanua jinsi mbolea hizo ghushi zilipatikana kwenye maghala ya serikali.
Kuna watu ambao wanang'ang'ana wapewe tenda ya kuleta fertilizer kutoka ng'ambo, na walipokosa hizo matenders wakaanza kutengeneza fertilizer fake ndio waumize wale ambao labda walipata hiyo nafasi ya kuleta fertilizers. In the process, jina ya serikali yetu ikaharibika. Can you imagine serikali inaweza weka magunia vitu kama hizo mawe? Serikali gani anaweza fanya hivyo?
The only problem is we want to send a very strong warning to the perpetrators or those who want to sabotage this government because of this issue of fake fertilizer. We know for sure that it is going to be very painful for any farmer to buy fertilizer only for it to be discovered that it is fake.
Iliwezekanaje kwamba tukuwe na fake fertilizer kwa store zetu za NCPB? Hii ni project ya serikali ya Kenya Kwanza. Last year tulikuwa na fertilizers, hatukuona shida kama hiyo.